Into an angel of light. Give me a New Living Translation of that verse. The Bible says, but I am not surprised. Even Satan disguises himself as an angel of light. So it is no wonder that his servants also disguise themselves as servants of righteousness. In the end, they will get punishment their wicked deeds deserves. Praise the name of the living God. The Bible says that it is not a surprise, because even that Satan disguises himself as an angel of light, and also his servants, his agents, his workers, they can also disguise themselves as the servants of the righteousness. Bwana apewe sifa. Ufalume wa Jezebel, ufalume wa kikuzimu, una mbinu na ujuzi wa kujigeuza kama chameleon. Ana uwezo wa kujibadilisha, anaweza tokea na sura tofauti sana, lakini bado ni yule yule Jezebel tunayemjua. Jezebel ni ngome ambalo mtu yeyote asipoiangusha, hakuna mtu ambaye alishindwa kuangusha ngome hizi tatu, ya Jezebel, ya witchcraft na ya religion, amewahi inuka. Hatima ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu inapingwa sana na hizi falume tatu: ufalume wa Jezebel, ufalume wa uchawi na ufalume wa kidini. Hizi ndizo falume hudhoofisha ajenda ya Mungu. Hizi ndizo falume huangusha watu wakuu ambao wamekusudiwa kufanyika watu wa ukombozi wa vizazi.